Mambo ngapi jamani? Kuna mambo manne. Hapo ndo ibada inakuwa imekamilika. Bwana asifiwe. Ukiingia kanisani mahali popote ukakuta mna ibada mfululizo kwa matatu au nne na mambo haya manne hayajafanyika, lazima uwe na swali. Kwa nini mambo manne haya hayajafanyika? Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo lazima yafanyike kwenye ibada. Jambo la kwanza ni kuabudu. Jambo la kwanza ni kuabudu. Lazima kanisa lote lililo hai lazima muabudu Mungu katika roho na kweli. Wangapi wanapenda kumwabudu Mungu aliye hai? Hatuna Mungu mwingine zaidi ya yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Na ndiyo maana waimbaji wanasema tusimame tumwabudu Mungu. Sasa yawezekana wengine ni mgonjwa, ana changamoto ya kiafya, huyu anaweza kukaa, lakini kama una afya njema unapokaa inamaanisha kwamba tunakuabudu wewe. Yaani tunapoabudu una nguvu kabisa, una afya yako, tumesimama tunamwabudu mzee wa siku, mzee wa viwango, mzee mwenye nguvu, alafu inatokea wewe unakaa. Yaani kinyume chake tunakuabudu wewe. Sasa lazima ibada hiyo ikamilike. Samuel, namba wasomaji tuwe wengi, ina maandiko ya kutosha na mengine utaandika. Naomba tusome Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Samueli sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu anipe neema ya kufundisha.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 3 imeandikwa, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake
Na mtu huyo alikuwa akikwea akitoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kwenda kuabudu
mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu
na kumtolea Bwana majeshi dhabihu katika Shilo.
katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe.
Tuishie hapo. Rudia pale juu tena.
Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea
Na mtu huyo alikuwa akikwea
kutoka mjini kwake
kama ulivyotoka nyumbani kwako. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wametoka nyumbani kwao? Pigia Mungu makofi. Umekwea kuja hapa, kuja kufanya jamani? Kumwabudu Mungu. Yaani popote ulikotoka, mahali popote umekuja hapa kuja kumwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Biblia inasema na mtu huyo alikuwa akikwea akitoka katika mji wake akienda mahali kwenda kumwabudu Mungu. Kwa sifa ya kwanza ya ibada iliyo njema, lazima kuwepo kwa habari ya kuabudu. Na tunapomwabudu Mungu, na Mungu anajidhihirisha juu ya maisha yetu. Jamani, amina. Na ndiyo maana kuabudu ni jambo la msingi sana. Hata unapokuwepo nyumbani kwako, jitengee muda wa kuabudu, iwe ni saa 8 usiku, lakini lazima unapokuja hapa kanisani. Nikazungumza Jumatatu iliyopita kwamba hapa kanisani hapa, kwamba nyumba tulizozijenga zingine tumeweka mahindi, zingine tumeweka vitanda, zingine tumeweka kama store ya vitu mbalimbali, zingine tumeweka vyombo mbalimbali, wengine wameweka kwa ajili ya kusomea. Lakini jengo hili ambalo liko Galilaya Temple, mlima wa Mafiga, ni jengo la kumwabudu Mungu aliye hai peke yake. Hatuna kazi nyingine hapa. Jamani, amina. Yaani mahali hapa ni mahali pa kumuita Mungu, ni mahali pa kumwabudu Yesu. Yaani hapa hata vikao vinavyoendelea hapa ni kwa ajili ya kupanga ufalme wa jamani, ufalme wa Mungu. Hatuna vikao vingine hapa. Tukikaa wachungaji tunafikiria habari ya Mungu, tukikaa mashemasi tunafikiria habari ya Mungu, hata maharusi wanaoana ni jambo jema. Kwa vikao vyote mahali hapa, eneo hili hapa ni vikao tu vya kumtafuta Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Na kwa hiyo tunapokuwepo kwenye jengo hili, kwenye hekalu hili, tunakusanyika hapa, kuna vyombo vya muziki, kuna keyboard, kuna gitaa, kuna bass guitar, kuna mixer, kuna mabusta, kuna maspika, kuna vyombo mbalimbali hapa, kuna mic. Mungu akitusaidia tutakuwa na marimba, tutakuwa na zeze, tutakuwa na vyombo mbalimbali. Lengo ni moja tu la kumwabudu Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka yote. Hilo ndio kusudi la ibada tunapokuwepo mahali hapa. Jamani, amina.
Hatuna ibada nyingine hapa. Hatuna ibada ya mizimu, hatuna ibada ya kuabudu wachawi, hatuna ibada ya kuabudu wenye fedha, hatuna ibada nyingine. Tuna ibada moja tu, tunayemtafuta Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Mwambie mwenzako usije hapa kwa kazi nyingine. Yaani wewe ni waimbaji, wewe ni nini mkifika hapa? Na ndio maana mimi nikifikaga hapa, nikiona waimbaji wanafika hapa wanaanza vikao vya mashindano, napata tabu sana. Yaani kama ni mazoezi ya kusifu. Mkifika hapa ni moja kwa moja tunaimba wimbo fulani, kazi inaenda. Sio kazi ya kusemana hapa. Kusemana huko tumetoka huko duniani, si ndio watakatifu? Hapa tuna ibada moja, na ndio maana kuanzia kwenye kona ile mpaka kwenye kona ile, ukiona kuna mtu umekaa naye ni mtu ambaye siye sahihi, anakutoa kwenye uwepo wa Mungu, hamia kiti kingine pala kae mtu mwingine. Mwambie mwenzako, niliyekaa na wewe ni mtu sahihi. Mshike mkono, mwambie niliyekaa na wewe ni mtu sahihi. Mwambie usinieleze habari za umbea. Mwambie hapa nimekuja kumtafuta Mungu aliye hai. Kwa inasema kona ile, kona ile, kona ile, kona ile. Naomba mashemasi makini, ukikuta mtu anaongea ovyo ovyo kama hiyo ndio kazi ya shemasi. Yeye usiwe shemasi lezilezi. Ukiona watu wanaanza kupiga umbea umbea madukani hapa, hapa maduka hayapo, maduka yako Manzese, maduka yako DDC, maduka yako mitaani. Hapa tumekuja kwa kazi moja, kumwabudu Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Yaani mimi wanakereka sana, watu tunaimba tunamwabudu Mungu, alafu wana vikao nje. Huwa nafikiri labda miongoni mwa wachawi, nao ni wachawi. Mwambie mwenzako sio mchawi wa ibada. Mwambie mwenzako tena sio mchawi wa ibada. Yaani hapa tunalenga, natoka nyumbani kwako na mkoba umebeba, umebebea hata mtoto juisi, au umevaa nguo nzuri, unasema leo na kusudi langu moja, nataka nikafanye upendo, nikamtafute Mungu aliye hai. Yaani mimi siku hizi serikali inaipenda kwa sababu sasa hivi kiingia tu serikalini, hata juzi nimeenda sehemu moja nikamuuliza daktari mmoja, hiki kidude cha, anasema ni kidude hiki, ukimaliza tu kazi unabonyeza pale, unaweka kidole gumba ili uhudhuria na umefanya kazi gani. Nimetembea ofisi kama ile, nimekuta kuna vidude vidude, nauliza. Mimi sio mjinga, napenda kuuliza. Bora wewe mshamba ili ufanye pendo uelimike. Unaanza kukuta ni mashine fulani inataka kusaidia kitu fulani, wewe unakanyaga tu kama unapita, kumbe ndio nyara zinachukuliwa. Sasa na hapa kanisani ukiingia mlango huo unatupa tabia za utu wa kale, unaingia na utu mpya, unasema nimekuja kufanya pendo, kumwabudu Mungu. Sasa mimi naelewa, yani mtu yuko kanisani na vikao vinaendelea. Mwambie mwenzako achana na mimi hapa kanisani. Narudia kusema kona hii, kona hii, kona hii na kona ile kule. Hapa ni kumwabudu Mungu. Na ili uonekane umepevuka kiroho, hapa sio Bwana asifiwe. Alikuwa akikwea mara kwa mara. Matendo ya Yeremia 26 mlango wa pili. Lakini somee Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 24 na mlango ule wa 11.
Matendo ya Mitume 24
Mstari wa 11.
imeandikwa, maana waweza kujua ya kuwa hazijapita,
Yeremia 24 mlango wa 11. Sorry, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 24 mlango wa 11.
maana waweza kujua ya kuwa hazijapita siku zaidi ya 12 tangu nilipopanda kwenda Yerusalemu ili kuabudu.
Yaani haijapita siku nyingi toka nilivyotoka Yerusalemu kwenda kufanya mani? Kwenda kuabudu. Maana walikuwa wanatoka mbali, kwamba anatoka kule, akitoka kule anakwenda kuabudu. Endelea. 12.
Anasema watu hawa hawakuniona ndani ya hekalu nikihojiana na mtu au kufanya fujo katika
Watu hawa hawakuna wapi jamani? Ndani ya nini Alexander? Wakifanyaje? Akihojiana na mtu.
au kufanya fujo.
Watu hawa hawakuniona hekaluni nikihojiana na mtu, nikiongea na mtu, nikisemezana na mtu kwa habari hili na kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Eneo hili la kanisa naalika uwepo wa nguvu za Mungu mahali hapa. Atakaye kuja kuongelea habari zingine zaidi ya habari za Mungu aliye hai, huyo Mungu lazima ashughulike naye. Jamani, amina. Maana hawa watu hawajawahi kuniona mimi nikija hapa hekaluni nikisemezana nini na mtu. Jambo la pili,
Anasema na kufanya fujo katika mkutano,
na kufanya fujo katika
wala katika masinagogi,
wala katika masinagogi, wala ndani ya mji.
wala ndani ya mji.
Asante. Hawa kuniona, yani mimi nikija hapa lengo langu ni moja tu. Nampenda jamaa mmoja, siku moja alikuwa yuko serious kwenye mkesha, nimpenda bwana, ana kitambi kikubwa, lakini ikifika wakati wa kuimba anacheza na kitambi chake vizuri. Nilimpenda baba. Halafu kumbe ni hakimu. Watu wajua mtu wa kawaida alikuja hapa akiponajua. Ngoja niwaambie siri moja, kila kiungo kilichoko kwenye mwili wako kina faida kumwabudu Mungu. Wembamba mna faida na wanene wani jamani wana faida. Wala usijidharau, mwabudu Mungu. Kwa sifa mojawapo ya ibada iliyo hai, lazima ujue namna ya kumwabudu Mungu. Kwa ukija hapa, hapo ni lengo moja, ni kumwabudu Mungu. Habari ya nyumbani kwako, habari ya kazini kwako, haya acha. Kama umelalia maharage, umelala njaa, umefanya nini, wewe mtake Bwana na nguvu zake. Jambo la pili, sifa. Hapa kwenye ibada tunakuja kwa lengo ya sifa. Sifa, kumsifu yeye. Hakuna jina jingine tuliopewa na damu zaidi ya jina la Yesu ali hai. Na ndio maana tunakosea, sio kukosea, ni mazoea. Unasikia pale kwa mchungaji fulani, jamaa tunasemaga hivyo, pale kwa mchungaji fulani, pale kwa mchungaji Kibamba. Mimi sina kanisa, mwenye kanisa ni Yesu. Na jamani, naeleweka watakatifu? Wangapi wananielewa? Hili ni kanisa la jamani? La Yesu. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kumsifu mzee wa siku, aliyekupa afya, aliyekupa uzima. Yaani kuna wengine, juzi nilikuwa na mtumishi wa Mungu wakati niko gereji, nipeleka gari ya mke wangu kutengenezwa. Akawa anahadisia mke wake, akasema, mume wangu nitakapolala usiniamshe. Nitakapolala usifanye pendwa. Akasema nikaona kama utani. Nikamka wangu na umeanza. Mle mke wake alikuwa ni mtu wa maombi sana. Kwa hiyo alikuwa akitabiri vitu vingi hata kazini kwake, alikuwa anamwambia utakwenda kazini utakutana na 1 2 3. Na alimsaidia. Kwa hiyo akamwambia leo hii nikilala usiniamshe. Yule mama alipolala wakaongea kama sanaa. Alivyojifunika anakuja kufunua kisha ondoka. Lakini pia leo tumesikia habari nyingi, hata wale wanakwaya waliokwenda kumzika mwenzao wakapata ajali wakaondoka. Kuna watu wako Muhimbili wamelazwa, wanatamani kuwepo kwenye ibada kama hii. Kuna watu wako hospitalini wamelazwa, hospitali ya mkoa, wanatamani kuwepo kwenye ibada hii. Lakini wewe kwa neema ya Mungu uko hapa, lazima umsifu Mungu aliye hai. Jamani, amina. Kwa hiyo kusudi la ibada kusifu ni lazima. Ukiona mtu anasimama, nendeni kwa amani. Kuabudu hatuabudu, kusifu hatuabudu, hatuyasifu. Jiulize ibada. Kuna ibada siku ya kwanza hiyo, siku ya pili hiyo, siku ya tatu hiyo, tafuta dini nyingine kaabudu.
Zaburi 22 mlango wa 24.
Zaburi 22:24 imeandikwa, maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alipomlilia akamsikia.
Zaburi 22 mlango wa 24.
Yes.
Hebu nenda 33:1.
33:1 imeandikwa, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki.
Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye jamani, Wenye haki.
Wenye haki.
Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni wewe. Mpigieni vigelegele enyi watu wenye ni jamani?
Wenye haki.
Wenye haki. Ehe.
Kusifu kuna wapasa wanyofu.
Kusifu kuna wapasa wani jamani?
Wanyofu.
Wanyofu wa moyo.
Amen.
Yaani kusifu kuna wapasa wanyofu wa jamani? Wa moyo. Hiyo ndiyo kazi mojawapo ya ibada, kwamba kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, watu waliookolewa, watu walioitwa na Mungu. Jamani, amina. Watu ambao Mungu amewatoa mbali, wanapotafakari yale matendo makuu ya Mungu aliye hai, yale ambayo Bwana amewafanya, hao watu wanapaswa kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu aliye hai. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Kwamba yani mimi hapa nina sifa zote, au wewe, za kwenda mbele za kiti cha Mungu, za kumsifu Mungu, na ndani ya sifa kuna uponyaji, ndani ya sifa kuna kufunguliwa, ndani ya sifa kuna majibu. Kwa mfano hapa nimetembea na wewe Bwana, alafu nifanyaje?
Toka mwanzo upo pamoja nami.
Toka mwanzo mpaka sasa uko pamoja nami. Wewe wimbo hauna mahubiri? Jamani, wimbo huo hauna mahubiri? Wewe wimbo hujafunguliwa? Utakuwa na tatizo kubwa sana. Anasema tufanye pendwa.
Tumetembea nao.
Hebu tuende wote pamoja.
Tumetembea nawe.
Tumefanya pendwa.
Toka mwanzo uko pamoja nasi.
Ehe.
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elo.
Yaani hapa mimi nilipo ni kwa nguvu zako. Maadui hawapendi hivi vinavyosimama, maadui hawapendi vilivyopendeza, maadui hawapendi vinavyoendelea, maadui hawapendi vinavyofanikiwa, lakini ni Mungu peke yake anayependezwa na kazi yako. Bwana asifiwe. Kwa huyo peke yake nasema asante. Jifunze kumsifu Mungu. Na ndio maana natamani, yani wanatamani Mungu anihurumie kwamba mashemasi ungekuwa na viboko tunasimama mlangoni, wale wakati wa sifa waneno nao toka toka nje warudishwe ndani kwa bakola. Mnisamehe watakatifu kwa kuongea. Natamani yani na tunapoona watu tuko yani mtu tumetembe, yani mtu akazurura zurura tu, halafu wengine wanasababu anamuumiza tu mtoto ila toke nje. Kuna nini nje watakatifu wa Bwana? Tumefunga feni, Mungu akitusaidia miaka ijayo tunafunga na yasi humu ndani. Yote kukubembeleza utulie humu ndani. Mtu wa Mungu aliye hai. Tumefunga feni hizi zinaunguruma, wazee wakasema wakitusaidia tutakuja kufunga ni jamani. Na IC huu upepo, mtu wa Mungu unapokaa hapa unamsifu Mungu, uwe kama uko ikulu ya mbinguni kwa angalau kidogo. Na kwa neema ya Mungu tutakuwa na kanisa moja kubwa sana. Wengine wanasema tumetembea wako juu, wengine wako chini. Lengo letu, hatuna lengo nyingine watakatifu, sio kujitukuza, sio kujiinua, ili Yesu asifiwe, ili Yesu ainuliwe. Ndio maana uwe serious na ibada, uwe serious kumsifu Mungu. Usizoee ibada wewe, usimzoee Mungu wewe. Yaani kuna watu kwa sababu amezaliwa humu, kakulia humu, amekuwa ni msumbufu, amekuwa ni mzoea.
Kuja kukutana na mambo magumu. Yaani sisi tunamsifu Mungu, wewe una manga manga tu, maana mbeba mtoto, mtoto wenyewe tumekuombea, Mungu amekupa mtoto wa kiume na wa kike, Mungu amekusaidia, unakaza kumfinya mtoto tu kinyungutu. Si mkemee pepo kama analialia. Mbona mengine unakemea? Na wewe mwanaume mzaa mwenyewe, saidia kubeba mtoto wako. Mwambie baba, leo zamu yako kulea na mimi nasifu leo. Imani vizuri kukaa na mke wako, mlee watoto. Ile kukaa wanawake huku, wanaume mnakimbia kulea watoto, unakuta unajitenga, wanaume tunakaa huku. Umenipa mapacha, tunalea wote. Jamani, amina. Wangapi wanaume? Wangapi wanapenda watoto wao? Wanaume wengine wanajua kuzaa ila kulea hawajui. Na wako wanawake pia mnajua kuzaa ila kulea hawajui. Funga nepi vizuri kutoka nyumbani, ile simu inaitwa begi ile ya kufunika kama mnavyoelewa. Siku hizo wameturahisishia, mnavalisha sima mapambas yale unafunga. Na kama huna, muone kijana rafiki, yuko wapi rafiki? Nyosha mkono, muuza pambas, simama mwanangu. Hiyo ni biashara kama biashara zingine. Muone huyu sino zenyewe mwanangu. Au ni zingine sino pambas inaitwa. Nenda muone rafiki akupe mzima mzima kabisa. Ukifunga lile mpaka unamaliza ibada, ukija kumfungua sio mbaya sana. Ndio maana ya kuleta hiyo, ila situaibishe, lifunge vizuri, piga mkanda. Hapa tunakuja kumtafuta Bwana na nguvu zake. Ukimaliza ile saa 4:30 unakwenda uani, unalitoa, maisha yanafanya yanaendelea. Halafu nyonyesha mwanao. Tunajua umeolewa kanisa zima, piga kitenge, muingize mtoto kwenye begi lake, fungulia nyonyo anyonye. Hakuna mshamba wa nyonyo hapa. Wote tunajua umefanya pendwa, umeolewa, umezaa. Hey, kuna watu tu wanataka kuishi kama mabinti. Imetoka hiyo. Mama Simon imetoka. Subia utaratibu. Nakuta mama anahangaika hangaika. Wewe fungulia nyonyo, funika kidogo, halafu weka mechi uwanjani, maisha yaendelee, halafu na maabudu Mungu. Nimetembea nawe. Huku jamaa anafanya ananyonya. Haleluya. Yuko mama mmoja huko kijijini kwetu huko, Mungu alimjalia. Alikuwa analima, haachi kulima. Huku analima, lakini nyonyo ni ndefu, anatupia mgongoni, mtoto ananyonya, huku mama analima. Huku analima jembe, maana anajua muda wa kusimama ni nyonye, anapoteza nini? Muda. Sasa kinachofanya mama anachukua nyonyo, anatupia mgongoni, shamba fanya, anaendelea kama kawaida. Na hapa tunalima kwa kusifu na kuabudu. Lazima ukae chini, utulie, achia nyonyo, mtoto nyonye, maisha ya kumsifu Mungu yaendelee. Aliyekupa ni Mungu na anayeweza kuchukua nani? Ni Mungu, lazima aheshimiwe. Na wale wajawazito situsumbue swala kwa mjamzito kaa nyuma, kaa mahali popote. Yaani unaona mtu akishabeba mimba anajitenga mwenyewe kiti cha nyuma. Vipi? Na utaratibu unaduhusu nini? Wewe kaa mbele tu hapa. Mwambie Mungu nakushukuru, iko hapa. Tumetembea nawe hata sasa. Haleluya! Mimba ni baraka. Mimba sio ugonjwa, mimba sio laana, mimba ni baraka. Aliyekupa mimba lazima uje umsifu yeye peke yake, anaweza akakupa mimba na mtoto ukajifungua. Sio kwa eti mtu, yani mimba eti ni ugonjwa. Mimba sio ugonjwa bwana. Starehe zako zinatoa matunda. Sio ujinga hapa. Lazima uvae dela nzuri. Dela nzuri la kukupa upepo mwepesi wa Galilaya Temple. Nimetembea na unasikia upepo unapanda wa kiroho na wa kimwili. Maisha yanaendelea. Yeye unataka kila mtu akuone kabisa. Yaani ibada inaishi imeshatoka mara sita nje. Unaona anatoka, anaingia, tunaelewa wewe ni mjamzito. Tunasubiria tupate watoto, na ukioza watoto waje kanisani waimbe kwaya, waimbe rajisi, waimbe. Na tunaposifu njoo na watoto wako, usisifu peke yako. Beba mapacha ndio kanisani.
Na Mungu asikie kilio changu, nahitaji mapacha. Tutembee na Bwana aliye hai. Yaani hata nikatalie iwe siwe. Kuna siku atapigwa mapacha wawili, mapacha wanne. Ipo siku. Na kama Mungu afanyaje wapendwa? Aishivyo. Ukikemea, tunafuta kukemea, tunapachika kwa jina la Yesu. Unajua watoto mapacha ni wagumu kulea. Nataka nikwambie, unaweza kuzaa mtoto mmoja akakusumbua kulea. Na ukizaa watoto wanne wa sita, na serikali inaingilia kati kukusaidia kulea. Maana ukibarikiwa sana, wenye baraka huwa wanaongezewa, maskini wananyang'anywa. Ndio kanuni ya Biblia, maskini hawezi kuongezewa, ila mwenye baraka anafanya pendwa, anaongezewa. Kwa hiyo kumsifu Mungu aliye hai, achilia. Lakini jambo la pili, Zaburi 100 mlango wa 4, kumsifu Mungu.
Zaburi 100 mlango wa 4 imeandikwa, ingieni malangoni kwa kushukuru,
Ingieni malangoni kwa kufanya mani?
Kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu,
Kwa kushukuru. Nyumbani mwake kwa kusifu.
mshukuruni lihimidini jina lake.
Mshukuruni. Ndani ya sifa kuna kushukuru. Labda niwaulize, hivi leo tumesifu au tumeshukuru?
Tumeshukuru.
Jamani, naomba niulize, leo tumesifu au tumeshukuru? Jamani, leo tumesifu au tumeshukuru? Tumeshukuru na kufanya jamani na kusifu. Mambo mangapi? Mawili. Na hapo unapoimba, na ndio maana waimba praise niwafundishe leo. Ni mbaya kuimba kitu ambacho Jumapili hatukielewi. Ndio maana kuna wakati nikiimba pambia hapa, mnaimbaga wenyewe, sisi tunaangalia. Mimi huwa sio mwepesi sana wa kuimba wimbo kabla sijaujua. Mimi lazima nijue maana yake. Kwa hiyo kuna wakati mnatumia nguvu nyingi, unaona watu wanakuangalia tu. Maana unachokiimba hatufanye wapendwa, hatukielewi. Si umeona leo tulivyoimba nimetembea na wewe, watu wanafanya wanaelewa. Yaani kusifu sio wimbo wa mtu. Kanuni inasema, au unaona wanatoa si concert, yaani ukisikia tu ni wanasifu na kuabudu, ule wimbo haunaga hatimiliki. Hatimiliki ziko kwenye makwaya haya, lakini nyimbo za praise and worship mtu yote anaweza kufanyaje akaimba. Ndio kanuni za muziki. Yaani Mungu akikupa tu mafunuo katuletea ibada ya kusifu, wewe una hati miliki. Mwenye sifa mwenyewe yupo, mwenye hati nini? Mwenye hati miliki. Kwa hiyo wana sifa, mnatuimbia nyimbo zingine, yani humu kanisani kote watu wanaangalia macho hivi. Siku hizi kuna TV. Jamani, sawa sio sawa? Mitandao ya simu sipo wapendwa. Watu wanashinda wanaangalia. Sasa unatuletea nyimbo ambayo hata kwenye mtandao halipo. Unalianzisha mwenyewe tu. Mungu umenitoa mbali na matatizo yangu. Unashangaa tunakuangalia tu hatuelewi. Maana wengine wamekula pilau matatizo. Wana praise mpo? Wapigeni makofi na praise. Yaani kuna wakati mwingine mtu anaanzisha wimbo, yaani natamani kukaa chini ila naogopa tu heshima. Yaani simuelewi kabisa, wazee wangu siwaelewi. Ndio maana unakuta niko hapo mimi naangalia. Najaribu kuangalia kwenye ukuta huku sivielewi. Ni wimbo wewe umejiimbia mwenyewe, Flora, umejijenga mwenyewe. Mbona mapito ya Flora na kwangu ni vitu vingi jamani tofauti, lakini tumetembea na Bwana. Sikia mtu katembea na Bwana hapa. Na ndio maana wakati mwingine yeye anaweza kaimba mimi sielewi, nikija hapa naanzisha upya, natafuta network, maana network imepotea. Yaani ukifika hapa unaona kasa uwepo afanye haupo. Unaingia daraja gani niingilie? Maana mtu amejiimbia ni nyimbo la kwake la kumsifu yeye mwenyewe, ni bachelor kwa miaka mingi. Sasa amekutana na matatizo usiku, amelala njaa, akifika hapa, hey, Mungu nisaidie. Mungu akusaidie wewe. Sisi ameshatusaidia, aendelee kutuinua na kutubariki. Jamani, amina. Hapa kanisani wanakuja watu wa changamoto nyingi. Sasa tukisema kila mtu aimbe changamoto zake hapa, hatutatoka leo. Hata mimi nazo. Kwa hiyo kusifu. Zaburi 38 mlango wa 9.
Zaburi 38 mlango wa 9 imeandikwa, Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako.
Bwana, haja zangu zote zimefanya pendwa, ziko mbele zako.
Kuugua kwangu Hakukusitirika kwako.
Kuugua kwangu Hakukusitirika kwako.
Amen.
38 na 19.
38:19.
Yaani Mungu anajua tatizo nalo. Tatizo lako ni wewe. Lakini wewe watu kimwabudu kwa msifu, Yesu anajua shida yako.
38:19 imeandikwa, lakini adui zangu ni wazima wenye nguvu, nao wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Naam, wakilipa mabaya kwa mema, huwa adui zangu, kwa kuwa nilifuata lililo jema. Wewe Bwana usiniache, Mungu wangu, usijitenge nami. Ufanye haraka kunisaidia, e Bwana.
Ufanye haraka, ufanye pendo kunisaidia. Yaani napomsifu Mungu huyu, Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu huyu asiyekuwa na upendeleo. Jamani, Mungu hana upendeleo. Watu wa Mungu, Mungu hana upendeleo, wanadamu wana upendeleo.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Ukitaka mwanadamu akushukuru utapoteza muda, utakufa kesho kutwa. Lakini Mungu huyu ninayemjua wapendwa, hana upendeleo. Anampenda kila mtu. Huyu ndiye anayestahili kufanya wapendwa, kusifiwa. Fumbo nitabaki Fumbo, Legizanda tabaki Legizanda, Legama tabaki Legama, Fusa tabaki Fuse, Mpalala tabaki Mpalala, Ringtone tabaki Ringtone, Onesa tabaki Onesa. Lakini Mungu aliye hai hana upendeleo milele yote. Anahitaji kusifiwa. Jambo la tatu, sadaka. Kila ibada lazima iwe na sadaka. Usiende kwenye ibada bila sadaka. Ibada yako inakuwa haijakamilika. Jitahidi kwa wiki nzima, tafuta hela. Kama vile mtoto akifukuzwa na ada una haha, ndivyo ada uitafute kwa bidii. Unapokuja kwenye ibada bila sadaka, ibada haijakamilika. Hakuna ibada sio kwa nini na sadaka. Watu wa Mungu wa FPCT wenzangu, hakuna ibada isiyokuwa na sadaka toka wakati wa Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lazima ibada iwe na sadaka ya kweli. Andika maandiko haya, Mwanzo 8:20. Andika Mwanzo 4:3 mpaka 4. Kutoka 10:25. Kutoka 25:3. Nisomee Zaburi 96 mlango wa 8. Ukiona ibada yote haina sadaka, hiyo sio ibada. Ndio maana tunaanza kuabudu, tunakuja kusifu, tunakuja kwenye sadaka.
Imeandikwa, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Leteni sadaka mkaziingie nyua zake.
Leteni sadaka mkazikie nyumbani mwake. Ibada bila sadaka sio ibada. Lazima ibada iendane na sadaka. Kama ulifundishwa na watu kwenye ibada kunya kwenye sadaka, hayo ni mafundisho potofu. Lazima ibada yoyote iendane na sadaka. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, miongoni mwa bajeti zako za mwezi, jipangie Jumapili ziko 4. Maana yake kama Mungu amekupa neema, sadaka yako ni 40,000. Jumapili ziko 4, ukiweka 5,000 5, maana yake ibada yako kwa mwezi ni 20,000. Jiwekee bajeti kabisa, kama unavyoweka bajeti ya chakula. Kuna watu wanakuja kutafutia ibada kanisani. Hapana, hiyo ibada unatoka nayo nyumbani kwako, unaweka kwenye wallet yako. Kwamba na wafanya kazi, lazima uweke budget ya ibada zako, kwamba mimi na mke wangu kwa viwango tulivyo navyo, sadaka yangu na mke wangu ni 80,000, sadaka yangu na mke wangu ni 40,000. Kina Noa mnaooa, wekeni bajeti ya sadaka.
Bajeti ya sadaka ni ya muhimu sana, itakuamrisha viwango. Kwa hiyo sadaka unapokuja kwa ibada usije. Watu wa zamani walifundisha hakuna kutoa sadaka, tukawa maskini. Leo hii kanisa linanyanyuka kwa sababu tumegundua ndani ya ibada kuna kitu kinaitwa sadaka. Kila ibada lazima iendane na sadaka. Tofautisha sadaka na fungu la kumi. Kuna mtu akiwa na bahasha fungu la kumi hawekagi sadaka, bado hujafanya ibada. Narudia kusema ibada ni sadaka ile ambayo inamgusa moyo wako. Sadaka yako ni hiari. Maana yake kwa nini hiari? Kwa sababu ile sadaka inalingana na upendo unaompenda Mungu ni kwa kiasi gani. Yaani mtu anamiliki 400,000 unatoa sadaka 200, sadaka 500. Alafu nataka Mungu afanye. Na Mungu hana upendeleo. Ibada ya kweli inaendana na sadaka. Mathayo 6:3. Unaweza kuandika Mathayo 8:4, Luka 2:24, Luka 11 mlango wa 41. Nisomee Mathayo 8:4. Sadaka. Unapokuja kwenye ibada ili ikamilike lazima uje na sadaka. Ndio maana ukuta makanisa mengi duniani kutoka mashemasi wanasimama, yani ni kukubidisha. Sio kwa hasa kukubidisha kwamba unakuja kwenye ibada ili ikamilike lazima utoe sadaka.
Anasema Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyokuamuru Musa.
Ukajionyeshe kuhani, ukatoe sadaka kama alivyofanya pendwa.
Alivyokuamuru Musa.
Analifaa kwa Musa,
iwe ushuhuda kwao.
Ili ushuhuda wako, sadaka ni ushuhuda. Jifunze mtu wa Mungu kutoa sadaka. Mwambie mwenzako ibada ni sadaka. Nisikie sauti za watu, mwambie ibada mwenzako ibada ni sadaka. Mshike mkono mwambie ibada ni sawa na kula. Kwa hiyo kula hakuwezi kula bila kutoa hela ukanunua chakula. Kwa hiyo mwambie ibada ni sadaka. Maana kuna watu wachanganya tukitamwona Nesa analia, anapiga kelele na gauni lake. Lakini neno linasema usiogope. Ni kwenye neno, usifanye hivyo pendwa, usiogope, thawabu yako ipo. Kwa hiyo ukiona mhubiri yoyote utakapokwenda hasomi neno, anaporomoka tu, anaporomoka tu, nyanyua Biblia, nenda nyumbani. Huyo muhuni. Neno anakuelekeza kuelekeza mahali fulani. Nikaalikwa na msanii mmoja kuhubiri, akaanza kuhubiri yeye, Biblia hakufungua, ana kasimu kake namna hii, halafu kana kasimu hakuhubiri, akawa anafumbia tu mifumo ya wanawake, mifumo si ya nini, mifumo ya wajawazito, mifumo ya nini. Niliposema kwamba hivi, siku nyingine mkinialika msinialike pamoja na huyu muhuni. Yaani niongee watu wamejaa hivi, ni kama siku nyingine mkinialika mimi, huyu muhuni kwanza msinialike. Siwezi kuhubiri na mtu asiyetaka neno. Neno ndio jibu la maisha. Neno ndio jibu kila kitu. Humu ndani kwa mifumo yote. Hakuna jambo jipya mtakao uliona duniani ambalo kwenye Biblia halifanyi wapendwa, halipo. Sikatai mimi kufundisha kwa njia ya simu. Simu na Biblia ni jambo jema wapendwa, tumieni kabisa mambo ya laptop. Usishangane mimi siku moja nakuja na kalonga longa kangu hapa na kabinua tu hivi na bonyeza ta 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 naendelea. Hayo ni mifumo. Sishangai, lakini bado utasoma nini kwenye mifumo yetu? Utasoma nini? Neno. Sio kasema mchungaji kabadilika kaja na kanani kanini mnakaita kana kitwaje kale? Kanini? Carpet. Tablet. Tablet. Yes, tablet. Nataka kusema carpet. Najua mambo nayo yanatukuta kwenye utu uzima, tablet. Kwa shangai mchungaji Fumbo na ka tablet kako hapa. Na Biblia iko hapa. Ma tablet nayo soma ikazima. Tunalifaa kwa Bible nyingine. Maana haya mambo yana mambo, unafika top tablet unaifungua hapo, inajicollapse, inazima, inafanya mwa. Samahani watumishi, tablet imezimika Naomba mwenye Biblia hapa nianze mara moja. Wewe msanii
kabisa.
Tablet pembeni na Biblia pembeni. Haya mambo. Samahani, mkoe, samahani, mke. Nataka mwenye Biblia ya Kiswahili. Kuna mambo nataka niangalie, kumbe imeshazimika pale. I'm okay. Yeah. Okay. Kuna mwenye Biblia ya Kingdom. Yo. Naona kuna vitu sivielewi. Nataka kulifaa. Kumbe amehangaika kufanya. Kwa sababu wengine wapendwa tunavikuja kukutana navyo uzeeni. Hao kina Alexander wanashinda mitandao tena. Yaani mambo ya kompyuta unaweza ukacheza upande huu, ukarudisha upande huu ikakuaga. Wewe umezoea close, kumbe mwenyewe imeandikwa neno lingine kabisa la kinini la Kikenya. Unasubiri close lazima kufanya wa. Jamani amina. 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 Hebu sema neno. Inua ngumi mkono wa kulia. Hebu sema neno la Bwana. Hebu sema neno la Bwana. Likanijia nisiogope maadui zangu. Mimi hapa nilipo Bwana ameniita kupitia neno lake. Sitaondoka nyumbani mwa Bwana bila kusikia neno la Bwana. Mpigie Yesu makofi mazuri. Na wale wahubiri wote ukipangwa kuja kuhubiri hapa, jiandae. Situletee hapa of course, of course, of course kwa faida yako na familia yako. Hapa hubiri neno. Kama unapiga Kiingereza, piga Kiingereza. Lugha ya kimataifa. Hakuna atakaye kushangaa. Tamuita mtu wa ukalimani, tutakuelewa. Kama ni Masai hujui Kiswahili, hubiri Kimasai. Tutaita Masai mwenzako atakusaidia. Piga neno. Sio na kupanga. Mimi nampenda baba yetu mmoja mtu mzima. Ukija hapa ukawa na kazi ya kusifia mkeo, anakwambia hubiri neno, hubiri neno, hubiri neno. Ukizidisha, shuka niendelee mwenyewe. Mimi nampenda. Yaani ukija hapa unajua nimeoa mke wangu, ni mwembamba, nywele zake za pilipili, ni mnene, kiuno kama nyigu, kalikwenda karudi. Simama, simama. Naona huna injili. Kaa hapo. Ananyuka mwenyewe anaendelea. Sasa tusifike huko. Wahubiri wenzangu, ukiona nimekupanga neno ujiandae. Jamani amina. Ndio maana tunakupa siku mbili tatu unajipanga. Sija hapa unajua, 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 mimi najua, najua. Bwana sifiwe 200, Bwana sifiwe, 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 Bwana sifiwe. Unaona na walivyo washirika na uelewa, unasikia sema leo mhubiri kasema Bwana sifiwe 662. Mwambie mwenzako hubiri neno. Naomba simama. Simama. Mwambie mwenzako hapa ni neno. Mwambie tena hapa ni neno. Bwana sifiwe, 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 Bwana sifiwe. Tufunge kipindi. Inua mkono namna hii. Wewe ni Mungu